حرم الحرام، ابتلى العباد فأسعد وأشقى، قوم تجاوزوا الحدود وانتهكوا الحرمات والشبهات، وآخرون سلكوا الصراط فاتقوا المحرمات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأرض والسماوات، غافر الذنب وقابل التوب، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، عفى الناس عن الحرام وحذر أمته مما يضر الأبدان والعقول، وعلى آله الأخيار وأصحابه الأبرار والتابعين لهم إلى يوم القرار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز ونجا المتقون. عنوان محاضرتي سنتكلم عن الخمر والمخدرات ضياع للإنسان. Ndugu zangu katika imani, awali yote baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya sala mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitumie fursa hii kuwahusieni, kuhusia nafsi yangu vile vile katika wasia mkubwa kuliko hata wasia wote ule, naye ni wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha kwenyewe ni kutekeleza yale aliyoamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia na kujiepusha na yale yote aliyekataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ndani ya muda wangu huu mhadhara wangu nitazungumzia kwa ufupi sana juu ya al-khamr wal mukhaddarat dhiya'u lil-insan, pombe, madawa ya kulevya ni hasara kwa mwanadamu. Pombe, madawa ya kulevya ni hasara kwa mwanadamu. Tutambue vile vile Uislamu kama Uislamu ni dini pekee iliyekuja kuangalia maslahi ya viumbe vyote. Imechunga maslahi ya Waislamu, ikachunga maslahi ya wasiokuwa Waislamu, ikachunga maslahi ya wanyama, ikachunga maslahi ya ndege, ikachunga maslahi mpaka ya wadudu. Uislamu. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo litakuwa lina madhara, basi Uislamu unalikataza hilo jambo, unalipiga marufuku hilo jambo. Uislamu unatahadharisha Waislamu wasifanye jambo hilo. Ayuha almu'minuna ibadullah, ni'ma Allahi la tu'addu wala tuhsa. Tutambue kwamba neema za Allah ni nyingi sana. Hakuna mtu atakayekaa na kusema ngoja leo ni hesabu neema za Allah inshallah nitaziweza. Huyo neema za Allah ni nyingi, hazihesabiki wala haziwezi kuzidhibiti wakati unazihesabu. Wa a'dhamuha, neema kubwa zaidi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni takrimu bani Adam, ni mwanadamu kupewa ikramu, ni kukirimiwa mwanadamu. Kukirimiwa kwenyewe ni kupewa akili, akili ambaye hakuna mnyama au kuna kiumbe aliyopewa akili kama ya mwanadamu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuasa na kutukumbusha ndani ya Qur'ani akituambia, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemfadhili, tumemkirimu mwanadamu. Tumemkirimu mwanadamu kwa kumpa akili, akili atakayekuwa anatofautisha vitu baina ya vitu. Wahamalnahum fil barri wal bahr. Sio hivyo tu, baada ya kumpa mwanadamu akili tukamfadhilisha na hiyo akili, tukamkirimu na hiyo, sio hivyo tu, tukamdhalilishia vile vile, tukamdhalilishia wanyama, tukamdhalilishia vipando ambavyo anapita juu ya nchi kavu. Tunasafiri, tunapanda baskeli, tunapanda magari, tunapanda vipando vingine nchi kavu. Vile vile wal bahr, na baharini, Tukadhalishiwa vile vile ukitaka kupita baharini kuna vivuko tunapanda. Hii ni kuonesha ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa anamjali mwanadamu na kumkirimu mwanadamu kwa vitu kama hivi. Warazaqnahum, sio hivyo tu, Allah akatuambia warazaqnahum, vile vile tukamruzuku mwanadamu ala kathirin mimma khalaqana tafdhila, tukawa tumemruzuku mwanadamu juu ya vitu vingi tu, fadhila nyingi tumempa mwanadamu, tofauti na wale viumbe wengine ambao tumewapa fadhila, lakini mwanadamu tumempa fadhila ambazo ni nyingi sana. Sio hivyo tu, wa a'dham takrimu lana hadha al-aql, miongoni mwa karama kubwa sana ambayo tumependelewa na Allah sisi wanadamu ni kwamba tumepewa akili. Akili hii ambaye alladhi numayizu bihi baina al-khairi wa sharri, akili hii tunaitumia katika kutofautisha kati ya jambo zuri na jambo baya. Sio hivyo tu, wa baina dhar wa nafi, vile vile akili hii tunazitumia kubainisha juu ya mambo ambayo yana madhara, na vile vile akili tunatumia akili kutofautisha juu ya mambo ambayo yana faida. Ndugu zangu katika iman, afatul mujtamaat al-yawm, janga ambalo lipo katika jamii zetu sasa hivi, ambao kila mmoja ni shahidi, anashuhudia yanaendelea kwenye ulimwengu, maafa makubwa, hiya almuskirat, ni mambo ambayo yanatokana na madawa ya kulevya, ni vilevya. Kwamba jamii sasa hivi imeshakuwa ni jamii ambayo inaishi juu ya vilevya, wal mukhaddarat, vile vile na inatumia madawa ya kulevya, vitu ambavyo ndio vinaharibu akili za wanadamu, kama tunavyokuja kuangalia hasara zinazopatikana juu ya watu kutumia vitu vya kulevya kama vile pombe. Pombe, tukisema pombe ni aina yoyote ile, iwe zile za chupa, iwe imetengenezwa na mtama, iwe na ulezi, aina yozote zile. Kwa hiyo jamii nyingi sasa hivi zimeathirika, zimekuwa na maafa kwa kuathiriwa na janga kubwa la ulevi. Leo ukiangalia hakuna sehemu ambayo watu hawalewi. Watu wote wameshakuwa ni walevi. Sio hivyo tu, jamii sasa hivi watu wanaishi kwa kutumia madawa ya kulevya, mambo ambayo tunasema ni mambo ambayo yana madhara. Na Uislamu kwa sababu unatizama mbali, unaangalia maslahi ya mtu mmoja moja, maslahi ya jamii, basi umekuja kuharamisha mambo haya ambayo yanaharibu akili za watu. Sio hivyo tu, umul khabaith, pombe hizi, vilevya hivi, madawa ya kulevya ndio mama wa maasi yote, ndio mama wa machafu yote. Machafu yote yanatokana na pombe, machafu yote yanatokana na madawa ya kulevya. Sio hivyo tu, wa aslu shurur wal masaib, na pombe, madawa ya kulevya ndiyo asili ya shari zote. Ukiona kuna shari, ujue ndani yake yule mtu amefanya, ima inawezekana mtu huyu ni mlevi au inawezekana mtu huyu ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Sio hivyo tu, shatatatil usar, madawa ya kulevya, pombe, leo jamii nyingi zimetawanywa, zimetofautishwa kutokana na watu kutumia madawa ya kulevya. Vile vile familia zimetofautishwa au zimetengana kwa sababu ya watu kutumia madawa ya kulevya. Vile vile wahatakatil a'rad, vile vile sio hivyo tu, pombe leo zimefanya watu wengi kuondosha heshima zao. Mtu alikuwa na heshima zake, basi kwa kujiingiza kwenye ulevi, kwa kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, imeondosha heshima zake au imeondosha heshima za watu kama hawa. Pombe kama pombe zimesababisha madhara mengi ambayo yanaweza kutokea. Lakini tukija kwenye pombe, pombe katika Uislamu, kabla ya Uislamu, pombe ndiyo ilikuwa ni kinywaji ambacho kilikuwa kinatumika sana katika zama za jahilia. Yaani ilikuwa inaonekana ndio ufahari watu kunywa pombe, japo zilikuwa zina madhara makubwa. Uislamu baada ya kuja, watu walikuwa ni wapeke. Mtume alianza yeye mwenyewe, mara na watu wawili, mara na watu watatu. Sasa zama hizo ulipoingia Uislamu, kukawa kuna daraja tatu za kuharamishwa pombe. Yaani pombe ilikuja kuharamishwa kwa madaraja matatu. Ulipoingia Uislamu, watu wakawa wanaingia kwenye Uislamu, wengine wanakunywa pombe. Mtu anakunywa pombe, basi anafanya mambo mengine. Anakunywa pombe, basi anafanya mambo mengine. Uislamu ulipoanza haukuiharamisha pombe moja kwa moja kusema pombe ni haramu haifai. Hapana. Watu waliendelea kunywa pombe, lakini wakaja kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam biwa yasalunaka anil khamr wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na pombe, kuhusiana na kamari. Basi Allah subhanahu wa ta'ala waambie kwamba ithmuhuma, madhambi ya pombe ni makubwa. Vile vile sio hiyo madhambi makubwa tu, vile vile Madhambi yanayopatikana ni makubwa katika pombe. Vile vile manufaa pia yapo kwenye pombe, manufaa yapo vile vile katika kamari. Kwa hiyo daraja la kwanza kabisa ilikuwa ni kuonesha madhambi. Waliwaambia bwana, mkinywa pombe kuna dhambi mnapata. Kwa hiyo ikaanza kwanza kuelezwa madhambi ya pombe, kwanza kuelezwa madhambi ya nini? Ya kamari. Japo ndani yake wakaambiwa kuna manufaa pia yamo. Wa ithmuhuma akbar, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko faida ambazo zinapatikana kwenye pombe. Mtu atajiuliza, hivi pombe zina faida gani zama hizo? Kwa hiyo faida yake kubwa, watu walikuwa wanafanya biashara za pombe na walikuwa wanapata hela, walikuwa wanapata mali kutumia biashara zile za pombe. Kuna watu wanapiga kamari wanapata hela. Kwa hiyo ilienda kwa mfumo kama huo. Hii ilikuwa ni marhala ya kwanza, kwa sababu watu walikuwa ni wageni kwenye Uislamu. Haikuwa ni kazi nyepesi moja kwa moja mtu kuingia kwenye Uislamu kumwambia achana na pombe, na wakati watu wanaona ndio tamaduni zao. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya pombe kuja kuharamishwa ni hatua ya pili ya pombe, yani marahili ya kule kuharamishwa pombe. Hatua ya pili ilikuwa ni annahayu anis salati inda sukran. Ilikuwa ni uharamu kuja kukatazwa watu kwenda kwenye swala ikiwa wamelewa. Kunyweni swala muda wote, kunyweni pombe, lakini ikifika muda wa swala basi msiende kwenye swala hali ya kuwa mmelewa. Sasa watu wakawa maswahaba wengine wanakunywa pombe, ikifika muda wa swala watu hawanywi. Sasa kisa kimoja, wakasema siku moja moja ya muhajirina. Muhajirina huyu alienda kuwasalisha watu. Kawasalisha watu swala, nadhani wasema ilikuwa ni swala ya magharibi. Alipowasalisha swala ya magharibi, kwa kuwa alikuwa amelewa huyu imamu, basi akawa anakosea kosea kwenye kuswalisha, akawa anakosea. Nasoma kimakosa, Al-Fatiha ameshindwa, kila kitu anashindwa sababu alikuwa amelewa. Sasa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kwa kwamba waambia wala taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala, msiende swala ya kuwa hali ya kuwa nyinyi mmelewa. Hata taalamu ma taqulun, msiende mpaka pombe kiisha, muende ikiwa pombe imeisha basi uende kwenye sala hali ya kuwa unajua unachokifanya. Hii ilikuwa ni hatua ya pili kwa haramishwa, kwamba ukiwa unaenda kwenye sala basi usifanyaje, usinywe pombe. Watu wakawa wanaenda kwa hatua kama hiyo. Sasa ikaenda habari hizi za kwenda kwenye pombe, hatua ya pili hiyo. Hatua ya tatu sasa ikaja ni ile hatua ya kwamba ni kuja kuharamishwa pombe. Na pombe ilikuja kuharamishwa baada ya kuwa watu imani zimeingia kwenye nyoyo, watu wameielewa dini, watu wakiwaambia qala Allahu qala rasulu, wanasikiliza, wanaacha wanachoambiwa. Sasa ndio ikaja sasa aya rasmi, hatua ya tatu ya kuja kuharamishwa pombe. Kwa hiyo madaraja ya pombe yalikuwa ni matatu kuharamishwa. Ya kwanza walielezewa madhambi yanayopatikana, ya pili kwambia msikaribie sala mkiwa mmelewa, ya tatu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamsadikisha mtume wake, innamal khamru wal maisir, hakika ya pombe na kamari, wal ansab, na kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, wal azlam, na watu kupiga ramli, rijisun min amali shaitan, ni uchafu na ni matendo ya shaitan. Hii ndio aya sasa ikaja ikaharamisha moja kwa moja watu waache kunywa pombe, na ikaharamisha uharamu wa pombe, hakuna tena uhalali wa pombe kama ilivyokuwa zamani. Allah akasema fajtanibuhu, kwa kuwa ni vitendo vya shetani, ni machafu ya shetani, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, mkijiepusha na unywaji wa pombe, mkaja kupiga kamari, mkaacha ramli, mkaacha kuabudu masanamu, bila shaka mtafaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akawaambia vile vile innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al'adawata wal-baghdha, akaanza kuambia madhara ya pombe sasa. Innama yuridu shaitan, hakika sio vinginevyo, anataka shaitan an yuqi'a bainakum al'adawata, anataka kuingizieni nyinyi uadui, wal-baghdha, na chuki, fi khamri, katika unywaji wa pombe. Wewe angalia watu wanaokunywa pombe, mara nyingi walevi hawa wanakuwaga na uadui, wanakuwaga na visasi, wanakuwaga na vinyongo, wanakuwaga na chuki baina yao kwa kile ambacho wanakitumia ambacho ni pombe ambayo haifai katika Uislamu. Wal maisir, Na katika kamari vile vile kunakuwa na uadui, kunakuwa na vile vile na chuki ambazo zinapatikana baina yao. Sio hivyo tu, wayasuddakum an dhikrillah, walevi au mtu anakunywa pombe, pombe inamfanya mtu asiende kwenye swala, pombe inamzuia mtu kuswali. Na hii ni shahid, kila mmoja anashuhudia. Angalia mara nyingi walevi kama wanaenda msikitini, na wengi katika walevi ni Waislamu, lakini akilewa mpaka yeye mwenyewe anaogopa kwenda msikitini. Kwa nini aende msikitini? Kinachomkataza asiende msikitini ni nini? Ni pombe ndio inayomfanya. Sasa nitaendaje bwana, tumeambiwa tusiende msikitini tukiwa tumeelewa. Kwa hiyo pombe inamfanya mtu huyu asimtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pombe inamfanya mtu huyu asiweze kuswali. Kwa hiyo madhara ya pombe ni kuingiza chuki, kuingiza uadui, kumzuia mtu kumtaja Allah, vile vile na kumzuia mtu kwenda msikitini, kumzuia mtu kutekeleza faradhi za sala ambazo ni faradhi ambazo amezifaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema fahal antum muntahun. Huyo haya yote ni kueleza madhara yanayopatikana na pombe. Sio hivyo tu, abana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia mafasid al-khamri, hasara zinazopatikana kwa unywaji wa pombe, wa anaha rijsun, kwamba jambo la kwanza ni uchafu. Pombe ni uchafu, na wale waliowahi kunywa pombe hizi ni uchafu kabisa. Asili yake, matili yake ni vitu ambavyo vimeoza, vinaenda kutengenezwa. Ndio maana mtu akinywa kidogo tu tayari anachanganyikiwa, tayari akili zake zinahama. So hivyo tu, wanajisun, wanakunywa najisi. Sasa nitakuwa ni jambo la ajabu kwa Muislamu kwenda kunywa pombe na shaambiwa ni najisi. Kwa hiyo najisi kwa ni najisi kama najisi zingine, ni sawa sana mtu kunywa mkojo ni najisi. Kwa hiyo pombe ni najisi, kwanza ni uchafu na ni najisi vile vile. Watuqi'u al-adawata wal-baghdha baina nas, pombe zinaingiza ugomvi, zinaingiza uadui baina ya watu. Kama nilivyotangulia vile vile zinazuia mtu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi unaweza kuniambia mlevi anaweza akawa anatembea anamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hawezi kumsabihi. Mtu amelewa atakumbuka lini la ilaha illa Allah? Hakuna. Mtu amelewa atakumbuka saa ngapi ataenda kuswali sala ya faradhi? Hakuna. Kwa hiyo hii pombe inamfanya mtu aweze kuzuiwa na vitu vingi. Wa annaha sababun li'adami alfalahi, vile vile unywaji wa pombe, ulevi ndio sababu kubwa inamfanya mtu asiweze kufaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuona mtu tu anakaa shaghalabala, mlevi siku zote anakuwa ni mtu ambaye hajijali yeye mwenyewe. Sio hivyo tu, wal khamru al muharrama, na pombe ambayo tunazungumzia pombe ambayo ni haram, hiya kullu ma khamara al aql mahama kana nawaihi. Pombe tunayokusudia ni pombe ambaye ni kila ambacho ina asili ya kufunika akili. Yaani kila kinywaji au kitu ambacho unakunywa kinapoteza akili, kinywaji ambacho unakunywa alafu akili zinafunikwa zinapotea. Kwa aina yoyote ile, aina yoyote ile ya pombe ambayo inapoteza akili, inapoteza network, hiyo basi ni pombe na ni haramu kwa Muislamu kutumia. Sio hivyo tu, wa hiya isman kana, kwa jina la aina yoyote lile. Kuna pombe zimepewa aina tofauti tofauti, majina ya aina tofauti tofauti. Hizi aina zote, majina yote yote yanaitwa ni pombe. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kullu muskirin khamrun, kila kitu ambacho kinawafanya watu walewe ni pombe. Yani kila unachotumia unalewa ni pombe. Wa kullu khamrin haramun, na kila pombe ni haramu. Kwa hiyo Muislamu kama umeambiwa na Mtume, kila kinacholevya ni pombe na kila pombe ni haramu, ina haja gani ya Muislamu kukimbilia kwenda kunywa pombe? Kuna haja gani ya Muislamu kutumia vinywaji kama hivi ambavyo vimekwisha kuharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, vile vile vinamletea madhara yeye mwenyewe. Waqala aidan alayhi salatu wasalam, na akatambia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sharabin askara fahuwa haramun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kila kinywaji kinacholevya mtu akinywa nalewa basi ni nini? Ni haramun. Kila kinacholevya ni pombe na kila pombe ni haramu. Vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun, kila kinacholevya kingi chake basi hata kichache chake ni haramu. Uharamu wa pombe ni nini? Uharamu wa pombe ni kunywa, uharamu wa pombe ni kuiuza, uharamu wa pombe ni kuipika, uharamu wa pombe ni kuibeba, Uharamu wa pombe mpaka kuuzwa kwenye nyumba zako. Mtu asije kuona uharamu wa pombe ni kunywa tu, hata vile kuwezesha kupatikana ile pombe ni haramu kwa Muislamu. Kwa hiyo kila ambacho kinalevya kingi chake hata kidogo kiwe ni haramu. Kuna baadhi ya watu wanafikira na kuambia, sasa mimi ninakunywa kidogo, waonaje nakunywa kidogo lakini silewi. Maadama kingi chake kinalevya, hata kidogo chake kitakuwa ni nini? Ni haramu. Ndio maana Uislamu kaja ukaharamisha pombe ya aina yoyote ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema vile vile, kullu muskirin haramun, kila kilevya ni haramun. Akasema mudminul khamri, yule ambaye ni mlevi anadumu na mipombe mla wote, in mata, akifa na hali ya unywaji wa pombe, mlevi namna hiyo, basi laqi Allah, atakutana na Mola wake kaabidi wathanin, kama vile mwabudu sanamu. Haya ni madhara ambayo yanapatikana katika pombe. Katika imani, haya yalikuwa ni madhara ya pombe. Vile vile inna radhilata almukhaddarat walmuskirat, mabaya ambayo yanapatikana katika pombe, madhara ambayo yanapatikana katika madawa ya kulevya ni afatun khabitha, ni maafa mabaya katika jamii. Lam tafshu fi asmin min al-usur, maasi haya unywaji wa pombe holela hivi, uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi, uvutaji wa mirungi, sijui uvutaji wa nini, madawa yote ya kulevya hayo hayakuenea katika zama miongoni mwa zama, kama fashat fi asrina hadha alhadir, kama ulivyoenea katika zama zetu sasa hivi. Paka na watoto. Zamani walikuwa wazee ndio wanavuta sigara, zamani wazee ndio walikuwa wanakunywa pombe. Sasa hivi mtoto, mtu mkubwa, wote sasa hivi wamekuwa ni walevi. Wote sasa hivi kila mmoja wanapishana katika vilabu, wanapishana katika madawa ya kulevya, wanashare baba na mtoto. Bado Allah almukhaddarati bi anwa'iha, madawa ya kulevya kwa aina zake zote zile. Kuna sijui kuberi, kuna unga, sijui kuna nini, kuna shisha hizi, mirungi, sijui madawa ya aina yote ya kulevya haya yote sharrun, ni shari. Fahiya tufsidu al-aqla, madawa ya kulevya yanaharibu akili za watu. Wewe angalia watumiaji wengi wa madawa ya kulevya mwisho wao wanakuwa nini? Wewe angalia, utakuta mtu ulikuwa ni mzima, siku ya siku anakuwa ni teja. Nyinyi mwenyewe mnashuhudia, mnawajua watu ambao ni watumiaji wa madawa ya kulevya, akili zao kama ziko sawa. Akili zao huwa haziko sawa. Inafika kipindi mtu anakuwa ni teja, alikuwa na akili timamu, lakini anaweza kutembea mpaka udenda anashindwa kuzuia, anatembea udenda unadondoka kama mtoto mdogo. Haya yote yamesababishwa na madawa ya kulevya ambaye anayatumia, madawa ambayo Uislamu umeweka katika makosa ya jinai na katika madhambi makubwa. Kwa hiyo inaharibu akili za mtu, watudhamiru jasad, na vile vile angamiza mwili. Madawa haya watu wanatumia, masigara na nini, yana madhara katika afya za wanadamu. Vile vile watudhhibu almal, vile vile madawa ya kulevya na kuwa na gharama, kwa hiyo lazima zinaondosha vile vile mali nyingi zinatumika katika kutumikia haya masala. Sio hivyo, vile vile fahia tushariku alkhamra fil iskar, madawa ya kulevya yanakuwa ni kitu kimoja sasa na pombe katika kulewesha, na madhara yake ni makubwa sana ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tunazungumzia kuhusiana na almuskirat walmukhaddarat, kuhusiana na pombe, pombe ya aina yoyote ile, ile inaelewesha, ile ambayo ni nyingi yake inaelewesha, hata chache yake vile vile ni haram, haifai Muislamu kutumia kwa sababu ina madhara, na haifai mtu kutumia vitu ambavyo vina madhara kama ulivyokuja Uislamu kunako kutuelekeza juu ya hayo. Vile vile sasa hivi umezidi kila kelele kila sehemu. Vijana wameharibika kwa unywaji wa pombe, vijana wameharibika kwa madawa ya kulevya, vijana wameharibika kwa wazazi wanalia huku, mama analia huku, kila mtu analalamika vijana wameharibika. Kwa nini? Maadili yamekuwa ni mabovu kwa sababu watu wameshakuwa ni walevi wote, watu wamekuwa wote wanatumia madawa ya kulevya. Waman ufiya falyahmidillah. Katika zama hizi yule atakayeepushwa na vilevya unywaji wa pombe, akaepushwa na utumiaji wa madawa ya kulevya, basi mtu huyo amuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa kimoja, hadatha ahadu adh-dhahaya almajruhin, moja ya watu waliotangulia anatuelezea kisa kimoja ambacho kilimpata yeye, au yeye ni miongoni mwa wahanga walioathirika na tukio kama hilo. Anasema faqala, anasema kuntu ma ikhwani. Kisa hiki anasema mimi nilikuwa pamoja na ndugu zangu, yani tumezaliwa kwetu tuko watu kadhaa, vijana watu tuko wengi. Kuntu ma ikhwani naishun ma'a abi wa ummi fi.
Fi saadatin wa hana'in, nilikuwa naishi mimi na ndugu zangu pamoja na baba na mama yangu. Tunaishi na baba, mimi na ndugu zangu tulikuwa tunaishi pamoja na baba, tunaishi pamoja na mama. Tena maisha wenyewe ni maisha ya furaha. Maisha yenyewe si ya furaha tu, bali ni maisha yalikuwa na hanai, ni maisha ya amani. Abi kana muwadhifan, bahati nzuri baba yangu alikuwa ni mfanyakazi, ni mwajiriwa wa serikali. Akasema wadhu khulqin, baba yangu alikuwa na tabia njema sana, alikuwa ni mtu mkarimu sana, alikuwa wa adabi na alikuwa na adabu sana baba yangu. Umuaqilatan wa hanunatan, mama vile vile alikuwa ni mama mwenye busara sana mama yangu. Mama yetu alikuwa ni mama mwenye busara sana. Vile vile mama yetu vile vile alikuwa ni wa hanunatan, alikuwa ni mwenye upendo sana wa kupenda familia yake na kutupenda sisi kama watoto. Kana jawul baiti sa'idan, ilikuwa nyumba yetu imetandwa na furaha. Yani tunaishi maisha ya kitajiri, maisha ya furaha, maisha ya amani. Tunaishi sababu baba alikuwa mfanyakazi anapata fedha, tunakula tunachotaka kwa amani. Lakini anasema lakin jaa kabusun mukhifun, siku miongoni mwa siku ikajitujilia ndoto ambaye ilikuwa ni ya kuogopesha sana, ikatujilia tukio ambalo tulikuwa linakuogopesha sana. Halla baitana wa qallabaha ra'san ala aqbin, ikaja ikaigeuza nyumba yetu. Nyumba yetu ilikuwa ni nyumba ya furaha, nyumba ya amani, lakini ikaja hiyo ndoto ikageuza maisha ya nyumbani kwetu, ikatandwa nyumba yetu na mabalaa, ikatandwa na matatizo, ikatandwa na mabalaa, miguu juu, miguu juu, kichwa chini. Bimaana yote yale yakaondoka, ikabaki sasa ni maisha ya dhiki, jambo ambalo lilitujia ghafla bila sisi kutambua ni kwa nini jambo hili limetujia. Anasema shay'un la yusaddiquhu al-aqlu, jambo lililotufika sisi baada ya kuwa ni familia ya furaha na amani, jambo lililotujia mpaka akili haiwezi kuingia, akili haisadikishi lile tukio baada kuja. Anasema abi sahibul ibtisam, tulizoea baba yetu alikuwa ni mtu wa kutabasamu, akikaa na familia yetu anacheka, ana furaha baba yetu, akitoka kule analeta zawadi, analeta nyumbani. Inqalaba ila wahshin kasir, baba akageuka akawa ni mtu ambaye ni mtu katili sana. Ghafla akageuka akawa ni katili sana, akawa ni jeuri sana. La yaarifu illa dharbi wassarakh, ghafla baba akawa ni mkatili, si kama zamani, hacheki tena na mtu. Yeye alichokuwa hatambui isipokuwa yeye akiingia nyumbani ni kupiga yeyote anayekutana naye. Akikutana na mtoto mwingine teke, mwingine ngumi, mwingine fimbo, alafu anapiga makelele, anapiga mayowe kama ilivyokuwa kawaida ya walevi. Yaani anapiga kelele, akiingia ni kelele muda wote. Tukawa tumeshikwa na butoa. Hivi ni kitu gani kimemsibu baba yetu? Kutoka kwenye upole, kutoka kwenye kutabasamu, anakuwa ni jeuri namna hii. Hajui isipokuwa ni kupiga, hajui isipokuwa yeye ni mayowe na kupiga kelele kila sehemu aliko. Anasema wa ummi kanati awwalu dhahayahu, anasema mama alikuwa ni moja ya wahanga walioathirika na tukio kama hilo la baba yetu kubadilisha maisha kuwa ni maisha kama tulivyokuwa tunaelezea. Yasubuha wa yadhribuha, baba akageuka akawa anampiga mama kila siku. Baba akageuka akawa anampiga mama kila siku vipigo vya maana. Wa hiya sabiratun tarju an yarji'a ila sawabihi, mama akawa na subira, anasema inawezekana kuna jambo limemkuta, ngoja nifanye subira, inawezekana akarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo akija ni mama fimbo, akija mama ni matusi yote kwa mama. Mama akawa anafanya subira. Kijana anasema nadharna ila hali abin limadha taghayyara hakadha, tukawa tumekaa familia tunaulizana, hivi ni kwa nini baba amebadilika kutoka kwenye upole, kutoka kwenye kutabasamu anacheka na nini, mbona amekuwa ni baba sio kabisa, akiingia nyumbani kila moja amani hakuna.
Huyu baba imekuwa kuwaje? Tukawa tunakaa tunafikiria ni kwa nini baba yetu kabadilika hali kama hii. Fa idha hiya almukhaddarat. Wakati wa kufuatilia kilichombadilisha baba ni nini, tukakuta kumbe baba yetu tayari ameanza kuisha kutumia vilevi. Tunakuta baba yetu ameanza kutumia madawa ya kulevya. Tukaona hii ndiyo shida ambaye mkuta baba yetu akili zimeshaondoka, imeingia ulevi, ndio umeanza kuleta hasara katika nyumba. Kijana anasema wa hakadha, hivi ndio ilivyoenda hali. Dhaa abi, baba yetu akawa amepotea kabisa. Wafusila min wadhifatihi, kwa kuwa ameshakuwa ni teja, ameshakuwa ni mlevi, teja anajitambui, amekuwa ni mlevi, basi hata kazini wakati sehemu alipokuwa anafanya kazi kafukuzwa. Nani anaweza kulea mlevi ambaye ni teja? Teja unaajiri teja, bidi afukuzwe katika kazi aliyokuwa anaifanya baba yetu. Watarakamati duyuni alaina, sasa kilichofuatia ni madeni kuwa yametukumba nyumbani kwetu. Madeni yakawa yametukumba nyumbani. Mama kwa kuwa alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mwenye busara, baati ummil miskina, mama yetu maskini akawa ameuza kullu jawharatiha, akawa ameuza vitu vyote vya ndani, mapambo yote ya ndani, vitu vya ndani vyote mama akauza kwa ajili ya kulipa madeni yaliyoingizwa na baba ambaye amelevi, ambaye amekwisha jiingiza kwenye madawa ya kulevya, akawa anadaiwa kila kona. Sasa walakin baada an tamakkana sumu alqatil, baada hii sumu sasa imemuingia baba yetu, anasema siku dakhala alaina, siku moja aliingia nyumbani, maratan, siku moja aliingia nyumbani, wa huwa fi halatin sukarin wa hiyajin, alikuwa katika hali ya kuwa amelewa na madawa yake ya kulevya na pombe, halafu amechafukwa akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani, wa huwa yusarrikhun, hali ya kuwa anapiga kelele, anapiga mayowe akisema aatuni malan, aatuni malan. Ya nyumbani anamwambia familia yake, nipeni hela, nipeni hela nikanywe, nipeni hela nikanunue sigara, nipeni hela, nipeni hela. Anapiga kelele na mayowe. Qalat ummi, mama akamwambia, la yujadu indana malan wal baitu kama tara. Sikiliza mume wangu, nyumbani sasa hivi tumeuza kila kitu, hakuna kitu hapa. Wewe nyumba yenyewe umeona imeshakuwa nyeupe, hakuna chochote. Huyu mzee akajibu akamwambia huyu mama, fattaqullaha fi nafsika satuhliku badanak bil haram. Mzee, angalia bwana, mche Mola wako usije kaangamia katika mambo ya haram, kajiangamiza kwenye mambo ya haram. Ittaqullaha fi auladik, mche Mola wako. Mama akamwambia mche Mola wako kwa watoto unao hawa, unachokifanya sio. Yeye akasema faqala ana la a'rifu baitan wala auladan uridu malan. Na nieleza habari ya nyumba, haina chochote, sielewi nyumba, sielewi watoto, ninachotaka nipeni hela. Mimi nisinywe, nipeni hela, ninachotaka ni hela. Kijana anasema washtadda niqashu, basi ule mzozo na majibizano yakawa ni makali, wasarahu na ukelele, fastalla abi sikinan wa ta'ana biha ummi alhanun. Baada kuwa mzozo, majibishano yamekuwa ni makubwa, mzee kwa sababu tayari ameshakuwa ni mlevi, tayari pombe zimemtoa akili na madawa ya kulevya, anasema baba alichomoa kisu chake kwenye hala na akamdunga mama yangu. Baada ya kumpiga mama, mama basi akapigwa sehemu mbaya, damu ikaruka na mama akawa ameanguka, akawa amekufa. Kijana anasema aji dhambin janatuha ummi, hivi mama yangu mpaka anauliwa ni kwa dhambi gani? Kama sio dhambi ya baba aliyeifanya ya kunywa pombe na dhambi ya baba aliyeifanya ya kutumia madawa ya kulevya. Mama amefariki. Anasema walidun uhila ila sijin, baba baada ya kumuua mama, baba akachukuliwa akapelekwa gerezani kwenda kufungwa. Wa ukhtaya saghiratani ila darul aitam. Mama asema nilikuwa na wadogo zangu wa kike wawili, wale wadogo zangu sababu wamekosa mleaji, basi wakapelekwa katika nyumba za mayatima. Akasema wa ana wa akhi, na mimi na mdogo wangu vile vile, fi dari aitami ukhra, tukapelekwa kwenye nyumba nyingine ya mayatima. Mji tayari umeshafungwa kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya madawa kulevya. Kwa kumalizia akasema harrama alislam, Uislamu umeharamisha kullu ma yadhuru bil fardi awil usra. Uislamu kaja sasa ukaharamisha kila jambo ambalo linamdhuru mtu binafsi. Kama jambo linakudhuru wewe kama wewe, Uislamu ambio usilitumie. Jambo linadhuru familia, Naambia usilitumie. Jambo vile vile likiwa linadhuru jamii, Uislamu nakwambia usilitumie. Wa ahalla kulla ma huwa tayyibun wa mufidun lilbashar. Uislamu kahalalisha vile vile kila jambo ambalo ni zuri na vile vile jambo lenye faida kwa wanadamu wote, hilo linakuwa ni halali. Fama harrama Allahu shay'an illa awadha an-nasa khairan minhu. Allah hapatapo kuharamisha jambo isipokuwa analeta jambo ambalo mbadala wake ambao ni khair zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Allah subhanahu wa ta'ala anahalalishia mambo yaliyokuwa ni mazuri na vile vile anaharamishia mambo ambaye ni machafu. Nafsi ya mwanadamu, ndugu zangu katika imani, ni nafsi ambaye mara nyingi inapenda mambo ambaye ni inataka yenyewe, yaani kutekeleza matakwa ya nafsi inataka yeye yenyewe kuyatekeleza, duna nadhri ila ma yataratab, bila kutizama nitakachokifanya mwisho wake ni nini. Kwa hiyo kwa Muislamu anatakiwa sasa achukue tahadhari. Haya mambo ukiambiwa pombe ni haramu, ni haramu kweli kweli, sababu ina madhara yenyewe ni makubwa. Wewe angalia haya yote tuliyoelezea ni madhara ya pombe. Sasa waqisa ala dhalika ma tarahu fil mujtama. Sasa wewe Muislamu, najua unaishi na walevi, unaishi na wanaotumia madawa kulevya. Hebu kaangalia hawa walevi hawa, angalia wanaotumia madawa kulevya wako sawa na watu ambao hawatumii? Ukikuta wako sawa, basi endelea kutumia, lakini ukikuta hawako sawa, basi jiepushe na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukataza jambo likuwa lina madhara. Kwa sababu ya muda ambao ninao, mimi naomba nikomee hapa nikisema kwamba al-khamru wal mukhaddarat tuya'u lil-insan, pombe, mada ya kulevya ni hasara kwa wanadamu na maisha ya wanadamu. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.